Kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwanza kinachowaathiri ni lifestyle, aina ya maisha wanayoishi. Ni maisha yenye pressure sana. Kwa Kongo, sehemu yenye bendi zaidi ya 10,000, utoboe mpaka usikike, uwe maarufu sio jambo dogo.
Mm.
Halafu Kongo wanaamini pia katika shirikishi, ushirikina.
Mhm.
Katika ushirikina wana kiwango cha juu sana cha ushirikina. Kingine pia Kongo inatawaliwa na fitna. Unajua kwenye riziki hapakosi fitna.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwa na fitna nyingi, kuna watu wengi, kuna redio nyingi, kuna media zina waumiza wanamuziki. Jambo hili lazima liwafanye wanamuziki wengi wasumbuliwe na magonjwa ya moyo. Nilipozungumzia lifestyle pia ulaji, unywaji, lifestyle in general. Mtu kama Pepe Kalle. Pepe Kalle alikuwa na kilo 167.
Mm.
Urefu wa futi 6.5. Kwa hiyo alikuwa ni bonge la mtu. Kwa mtu kama yeye kupata ugonjwa wa moyo halikuwa jambo la ajabu.
Mhm.
Hata hivyo wengi husema ameishi sana. Kwa uzito wake na umri aliokuwa nao alitakiwa afe mapema. Kwa hiyo wengi wamekufa na ugonjwa wa moyo. Pepe Kalle alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Madilu Multi System amekufa naye kwa ugonjwa wa moyo. Mzee Pascal Tabu Sinyamwe, Papa Wemba, Tabu Sinyamwe ndio mzee mnamuita Tabu Ley, eh?
Mm.
Amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Papa Wemba ameanguka Abidjan kwa mshtuko wa moyo, amekufa kwa ugonjwa wa moyo.
Mm.
Tunayemsikiliza hapa Kinge, ambaye yeye ndiye alisababisha Wenge Muzika iwepo.
Mm.
Yaani Wenge Muzika kina JB Mpiana Werrason waliupenda muziki baada ya kusikia huu wimbo unaoimba ambao tutauachia sebene lake. Kwa hiyo vijana wakaanza kuiga wimbo huu kisha wakatoa album kali.
Mhm.
Naye amekufa kwa mshtuko wa moyo. Kabla ya kifo chake hakijatokea aliwahi kuambia wanamuziki wake kwamba watu wengi wananiandama kwa mabaya, nadhani moyo utaniua. Kwa hiyo haikushangaza Kinge alipokufa na ugonjwa wa moyo. Hata mzee Aurlus Mabele corona imepitia tu juzi, lakini kabla ya hapo alipelekwa kule kwa ajili ya kupooza, tunaita stroke, kiharusi, ambao nalo ni tatizo la moyo.
Mhm.
Kingine kilichomwahisha King Kester, amekufa kwa sababu alipata mshtuko kutokana na kifo cha Tabu Ley. Kwa hiyo ni wengi wengi ambao wamekufa, nadhani ni staili yao ya maisha.
Mm.
Sikiliza kazi hii ya Kingi, mfalme wa rumba sasa we.